Nimeona kuna wanyonge eti wanasikitika kifo cha Ndugai, eti sababu ya ile sentensi moja aliongeaga kuhusu nchi kupigwa mnada. Hii imenikumbusha video ya yule kijana ambaye aliongelea Nyerere kusema kwamba wenye nguvu siku zote wanashikamana kumkabili mnyonge, lakini wanyonge hawataki kushikamana kumkabili mwenye nguvu. Leo wanyonge eti wanakuwa divided, wengine eti wanasikitika Ndugai kafariki, na wengine wanasema kifo ni kifo, aende zake. Yani that's the thing. Wewe mnyonge, Ndugai maisha yake yote, career yake yote, sijui miaka 30 na ya siasa, career yake yote ilikuwa ni anafanya kukukandamiza wewe mnyonge, mpaka leo hii anakufa. Alikuwa ni mgombea ubunge wa CCM ambaye kajipanga kwenda bungeni kupiga meza ili wewe uendelee kupigwa, uendelee kuumia. Leo huko hapa unataka usikitike kwa sababu aliongea sentensi moja, sentensi ambayo baada ya kuongea alipoona kawaudhi wenye nguvu wenzie, alifanya nini? Aliomba msamaha kama mtoto mdogo, kama mtoto mdogo alijidhalilisha, nisameheni mimi, nimekosa mimi. Na hey, aliomba msamaha ili aendelee kuwa na wenye nguvu wenzie. Alikuja kwenu huku nyie kajamba nani kwa wanyonge. Hawa watu they stand together, ni kama January Makamba, umeona kapigwa chini na wenye nguvu wenzie. Je, karudi nyuma? Si mmeona kitu ambacho kaongea? Bado yuko nao, sababu ana hope kwamba hii reaction yake, behavior yake ikiwa nzuri huko baadaye watamfikiria, watamrudisha kwenye system. Wenye nguvu wana stand together always, yani hata wakigombana wakifanya nini hawaachani, wanasapotiana. Nyinyi wanyonge, you're all over the place. Leo wanyonge, you're all over the place, mpo huku mpo huku, eti sababu waliongea sentensi moja. Mtu ambaye kaspend miaka 30 na ya career yake kukukandamiza, leo unataka umuone wa maana sababu aliongea sentensi moja siku moja ya maisha yake. Wanyonge wa Tanzania, amkeni, stand together na msitoke nje. Mtu yoyote ambaye hadai reform sasa hivi sio ndugu yako, sio rafiki yako, sio mtu wewe kumlilia kifa. Mtu ambaye ni wa kwako wewe mnyonge, sasa hivi analilia reforms Tanzania, sasa hivi analilia mabadiliko Tanzania, ili wewe mnyonge upate ahueni. Huyo ndio mtu sasa hivi akifa mlilie. Guys, nilikuwa nataka niwakumbushe wa Tanzania, mbaki kuwa focused kwenye no reforms no election. Wanachokifanya sasa hivi, actually anachokifanya Kikwete sasa hivi ni kujenga illusion duniani, anajenga picha duniani kwamba Tanzania kuna demokrasia na kuna vyama vya upinzani, kuna upinzani wa kweli, everything is fine. Ndio picha wanaojaribu kuitengeneza na kwa kupitia Chauma na ACT Wazalendo. Watanzania, don't fall for it. Kuna sababu ambayo mwenyekiti wa Chadema yuko jela sasa hivi. Kuna sababu why Chadema imefungiwa kufanya shughuli zote. Ni kwa sababu hawa ndio wapinzani wa kweli. Hawa ndio wapinzani, hawa ndio watakao kuja kuwakomboeni. Ndio maana hawa ndio hawatakiwi. Watanzania sasa hivi mko sehemu ambayo hamwezi kuchagua viongozi wenu. Mnapewa viongozi wenu na CCM, mnapewa wabunge na CCM, mnapewa madiwani na CCM. Sasa imefika sehemu mpaka upinzani CCM wanawaambieni Watanzania, hiki chama ndo chama chenu cha upinzani, hiki ndo chama chenu cha upinzani, hiki sio. Yaani ndio wanachokifanya sasa hivi JK na Samia wanachokifanya, wanawaambieni hawa ndio tunaotaka wawe chama cha upinzani, hawa ndio tunaotaka, hawa hatuwataki. Msikubali. Na kwa kuwapa tu update, kesi ya Lissu. Lissu anaenda kukutwa na hatia na mahakamani. Yaani wameshajipanga, anaenda kukutwa na hatia na mahakamani na watamconvict, yani watampa hukumu ya kunyongwa. Alafu kimama atakuja atampa msamaha rais kwamba yeye ndo kamsamehe Tundu Lissu, Lakini kumbuka mpaka hapo watakuwa wameshakipata wanachokitaka, kwa sababu ile conviction, ile hukumu, yani akishakutwa na hatia Lissu ya uhaini Tanzania, haruhusiwi tena kugombea urais kwenye nchi ya Tanzania au nafasi yoyote ya kiserikali. Mpaka hapo wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuimaliza Chadema. Yani mwenyekiti wa chama hawezi kuwa mtu ambaye hawezi kugombea uraisi au ubunge au chochote. Mpaka hapo wamefanikiwa. Kwa hiyo Watanzania, tarehe 28 Oktoba, piganeni, pambaneni nchi yenu. Yani nchi yenu inapokwenda sasa hivi ni imeshikwa na wahuni na wanawafanyieni uhuni. Watanzania tumepoteza haki yetu ya msingi ya kuweza kuchagua viongozi wetu. Kwa sasa ukweli ni kwamba Watanzania hatuwezi kuchagua diwani, hatuwezi kuchagua mbunge, hatuwezi kuchagua rais, hatuwezi kuchagua chama cha kututawala. Kwa sasa ni kwamba kuna kundi dogo tu kwenye nchi, kundi ndogo ambalo liko ndani ya chama cha CCM. Kundi hili dogo ndio linalochagua viongozi ndani ya CCM kwa njia ya dhuluma. Wanawachagua hawa viongozi ndani ya CCM, alafu wanatulazimishia sisi hawa viongozi bila kujali kwamba Tanzania ni nchi ya vyama vingi, lakini hatuna hata haki ya kuchagua kiongozi wa chama kingine, kwamba ni lazima nchi twende na hawa viongozi waliopatikana kidhulumati huko CCM. Na hata kama wasingepatikana kidhulumati, hata kama wangepatikana kwa haki, lakini still walitakiwa waje huku na wananchi wawe na haki ya kuchagua viongozi wa chama chochote wanachokitaka. Lakini kwa sasa hatuna uwezo huo. Kwa sasa tunalazimishiwa viongozi hawa waliochaguliwa na kundi dogo la watu ndani ya CCM kuja taifa na kuwa viongozi wetu. Sasa tujiweke tayari kisaikolojia. Watakuja na vitisho vya design vyote, vitisho vyote. Watatutishia kutuua, kutuvunja miguu, kutupa ukilema, kutufunga jela, kutupa kesi, yani chochote watakuja kututishia. Lakini sisi tukumbuke kwamba ushindi wetu uko kwenye idadi. Ushindi wetu uko kwenye idadi. Hata waje vipi, kama kila Mtanzania atatoka ndani, tunashinda. Asubuhi na mapema tunashinda. Lakini cha msingi ni kwamba kila mtu lazima atoke ndani. Usimtegee mtu. Yaani ni hivi, tukitoka wote tunashinda na tunabadili nchi yetu. Sasa kingine ambacho nilikuwa nataka kusema ni kwamba kama tarehe hiyo, tarehe 28 Oktoba, utaamua kukaa ndani, naomba ujue kwamba baada ya hapo huna haki ya kuongea chochote tena, huna haki ya kulalamika tena. Usianze tena kusumbua watu, dada sijui hiki, no, hakuna tena. Hii ndio chance yetu ya mwisho wote kwenda kupigania kile tunachokitaka kwenye nchi yetu, kwenye serikali yetu. Hii ndio chance ya mwisho. Baada